Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiangamiza Iran ndani ya usiku mmoja tu endapo itashindwa kufikia makubaliano ambayo Marekani inayahitaji. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiangamiza Iran ndani ya usiku mmoja ikiwa itashindwa kufikia makubaliano kabla tarehe ya mwisho aliyoiweka kwa Tehran kufungua tena mlango bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Tarehe ya mwisho ya kufikiwa kwa makubaliano ambayo yanajumuisha usafirishaji huru wa mafuta imewekwa ni saa 20. Akizungumza katika ikulu ya White House, Trump alisema kwamba anaamini viongozi wenye busara nchini Irani walikuwa wakijadiliana kwa nia njema, lakini matokeo yake yamesalia kuwa sio ya uhakika. Irani imekataa mapendekezo ya kusitisha mapigano kwa muda. Badala yake imetoa wito wa kukomeshwa kabisa kwa vita na kuondolewa kwa vikwazo vyote vilivyowekwa dhidi yake. Mkutano wa Trump na waandishi wa habari uliofanyika pamoja na Jenerali Dan Caine, mwenyekiti wa wakuu wa majeshi, na waziri wa ulinzi Peter Hegseth, umefanyika siku chache baada ya vikosi vya Marekani kuwapata marubani wawili wa ndege ya kivita F-15 iliyodunguliwa kusini mwa Iran. Ingawa sehemu kubwa ya matamshi ya Trump yaliangazia kile alichokielezea kama uokoaji wa kishujaa wa marubani, alirudia tena onyo lake kwamba Marekani inaweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya usafiri wa Irani ikiwa mlango bahari wa Hormuz hautafunguliwa tena kufikia tarehe ya ukomo. Nchi nzima inaweza kuangamizwa kwa usiku mmoja tu, na usiku huo unaweza kuwa kesho, usiku huo unaweza kuwa siku yote ile, akimaanisha kwamba muda wote ule Marekani inaweza kaisambaratisha Irani endapo hawatafikia makubaliano. Trump ameendelea kusisitiza kwamba muda ukipita Iran itarudishwa enzi za mawe, hakutakuwa na madaraja, hakutakuwa na viwanda vya umeme. Yaani licha ya Irani kukataa matakwa ya Marekani hapo awali, Trump aliendelea kuonesha matumaini kwamba Irani ilikuwa ikijadiliana kwa nia njema baada ya safu ya mfululizo za uongozi wa Irani kuuawa katika mashambulizi ya Marekani na Israeli. Akasema kwamba tutajua tu, maendeleo yenye tija katika mazungumzo yoyote hayawezekani kufanyika bila kusitisha mapigano kwanza. Kulingana na afisa wa kikanda anayefahamu majadiliano hayo, alizidi kueleza. Afisa huyo ambaye aliomba kutotajwa jina kutokana na jinsi mazungumzo yalivyo nyeti, alisema kwamba majadiliano yalikuwa magumu kwa sababu ya changamoto ya mawasiliano kutoka kwa maafisa wa Irani kutokana na hatua za kuminywa kwa intaneti. Ili kufikisha ujumbe kwa Irani kupata jibu kwa wakati unaofaa ni jambo lisilowezekana, afisa huyo alisema. Wastani wa muda wa kutoa majibu umekuwa siku moja hivi. Pakistan, Uturuki na Misri zote zinahusika katika juhudi za upatanishi. Sasa yapi maoni yako? Je, Iran itabadili msimamo wake? Marekani itafanya kweli kama ambavyo imezidi kutishia kila mara kwamba itairudisha Iran katika enzi za mawe? Basi unaweza kuniambia hapo katika eneo la kutolea maoni na mambo yote yatakwenda vizuri kabisa. Usisahau pia kushare hii video ili wafikie watu wengi zaidi. Asante na endelea kuwa nami.